Kizito kutoka Kapu la Magoli, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema, nashukuru.
Mbona kinyonge na jezi hauna?
Sio kinyonge. Sio kinyonge. Jezi ninayo, ila leo nilikuwa safarini kwa sababu nilivyokuja nilivyoambiwa tuna kikao ikabidi nihudhurie. Kwa sababu mimi ni mwanakapu la magoli. Siwezi kukosa kikao. Ndio, kwa sababu nikaona nihudhurie. Nashukuru Mungu alhamdulillah nimekuta kikao vizuri na tumeendelea vizuri mpaka sasa hivi muda una na wewe umefika salama, tunashukuru ulikotokea. Alhamdulillah Mungu anatusaidia mpaka mida hii.
Wanasema bwana, kipindi hichi cha usajili nyinyi mashabiki wa Simba ndo kipindi ambacho mnafurahia sana, lakini ligi ikianza mnaanza kulia.
Bwana, unachosema unaweza ukawa sahihi au sio sahihi. Sisi mwaka huu viongozi hawajatudanganya. Hawajatudanganya kabisa. Usajili hatujadanganya. Kwa sababu swala la mpira mwenyewe limenipitia. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Lakini kwa jinsi nilivyofuatilia sasa hivi mpaka wachezaji niliowaona hatujadanganywa na viongozi. Tunashukuru uongozi wetu kwa kazi waliofanya sasa hivi. Tuko vizuri. Yaani yoyote aje mwaka huu. Yaani mwaka huu yoyote aje tutampokea na atakufa anavyotakiwa.
Bwana, tukiangazia pia upande wa hamasa hizi kuelekea Simba Day ambazo mmekuwa mkizifanya miaka yote na mafanikio yamekuwa ni makubwa. Kwa upande wa mwaka huu hamasa umezionaje na matarajio yenu ni yapi hasa?
Sisi hatujawahi kufeli kwenye hamasa ya kwenda kwenye Simba Day. Wanaofeli wanajulikanika, lakini sisi hatujawahi kufeli. Sisi Simba Day yoyote lazima uwanja ujae, yani lazima kila kitu kiwe furaha, kwa sababu sisi tunachukulia ile siku kama siku ya mtoko, sisi na familia. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka na familia yangu na mwingine akatoka na familia yao, lakini wenzetu walifanya kama ndio siku ya kutafuta hela ya usajili. Sisi hatufanyi hivyo. Si hela usajili ishapatikanika, tunaenda tu kuwatambulisha wachezaji wetu.
Wanasema wao kwa aina ya kikosi walichonacho, lakini pia kwa mafanikio ambayo wameyapata, hata wakiweka kiingilio kikubwa mashabiki wao hawataona mzigo kuingia uwanjani.
Kwa mafanikio gani?
Si wamechukua ubingwa mfululizo, wanasema wamefika hadi fainali, wana medali.
Kuwa na medali au kufika fainali mara mbili mfululizo. Mbona sisi tumechukua mara nne mfululizo? Unajua, sikizeni niwaambie ndugu waandishi wa habari, sometime muwe mnawauliza maswali ambayo yani wanayasema wenyewe wao, wakishayasema muwe mnakalili afu yajao mwende mkawauliza. Sisi tumechukua mara nne, wao wamechukua mara mbili. Alafu sisi ile fainali, yani ile fainali sio hesabu zao. Yani sio malengo ya timu. Sio malengo ya timu. Malengo ya timu ilikuwa ni kufika makundi ya klabu bingwa, lakini wameenda fainali ya timu zilizofeli, yani failures. Kwa hiyo sisi haijatushtua kwa sababu sisi kwetu ni jambo la kawaida. Sisi tushacheza fainali. Kwa hiyo wao ndio wanaiga. Kwa sababu ukiuliza sasa hivi mimi wanangu wanaijua Simba imefika hatua makundi, imefika robo fainali. Umesikia? Labda wakiulizwa Simba imefika fainali ya nini ya hawajaiona, atakwambia tu hatujaiona. Lakini mimi najua nishaiona na Stella Abjani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Wao wakinali kama kwa sababu ni watoto wao ndio wanaiga, lakini sisi tushaiona. Sisi sio wageni na ile kombe. Na ndio maana hatulitaki. Sisi hatulitaki. Waliofeli hatulitaki. Sisi tunataka huko klabu bingwa. Kwa sababu ukiishia robo na aliyefika fainali, aliyefikia robo ana hela kubwa kuliko aliyefika nusu, aliyefika fainali. Sasa ina faida gani? Akia Mungu, piga hesabu zako. Kapiga hesabu afu uje kuja kuniambia.
Kwa hiyo kwamba nguvu zote zile hela waliopata ni ndogo kuliko yenu.
Ni ndogo kuliko yetu. Alafu angalia timu kubwa Afrika, timu kubwa Afrika lazima zipangiwe, kuna majukumu fulani, ndio maana tukaletewa Super Cup. Super League, Super League tukaletewa sisi. Watoto wabaki pembeni, zibaki timu kubwa.
Mnajipima kwanza.
Tujipime na nani?
Si ndio hiyo michuano hiyo wanasema mnajipima kwanza na wakubwa.
Ile sio ya kujipima. Ile sio ya kujipima. Huwezi kupewa yani wewe maandalizi tu pewe bilioni 5 na pointi, alafu ndio ya kujipima. Uulize wao wamevuna nini?
Si wanasema wamepata hela nyingi sana.
Hela gani mzee?
Muona vyuma vinavyoshushwa pale, wanasema usajili unaendelea, vyuma vinashuka. Jana si wapinzani wako wamemshusha jana mrithi wa Mayele.
Bana, wale wana haki ya kusema hivyo. Kwa sababu katika watu waliowaso ni Yanga. Ni utopolo wameaso sana. Wewe walimchukua Molinga wa Falcao, wakaja wakamchukua Ipe.
Sasa hivi wana Mbappe pale.
Asa wana nani? Mbappe wa wapi?
Si Mbappe wa Kongo, Max Nzengeli.
Mbappe wa Kongo. Hakuna Mbappe wa Kongo bana. Mbappe ni mmoja tu. Asijamuona. Alafu ujue sisi tulioangalia mpira zamani, kuna vitu Wanavishangilia lakini havipo. Hivi wewe kama kuchezea mpira, si wangemchukua yule dada? Kuna sister mmoja hivi anachezea mpira sana Dar es Salaam, kama kuweka mkononi na nini yale madoa, si wangemchukua yule sister? Sasa mnatuletea yule anaitwa nani yule jina lake? Makunini?
Makudubela.
Sasa ule mchezaji yule mzee.
Umeona mambo anayoyafanya. Shinda bwana, wamecheza mechi ya kirafiki wameshinda 10.
Wamecheza na nani?
Sina Magereza FC.
Sasa kuna timu inaitwa Magereza FC mzee. Sinajua Magereza ni wafungwa. Sasa na.
Wameshinda 10, unaambiwa leo kipa wako kajivunja huko.
Uongo huo. Hakuna hicho kitu mzee, wasikudanganye. Wale watatunga vitu vingi sana kwa sababu mpaka sasa hivi tushapokea taarifa kwamba wanataka wamtangaze Babla wa Mchongo kama amemwajiri kama sio wao, kuharibu ishu yetu. Lakini kwa sababu si maintelijensia tuliosomea Cuba, tushalijua, tushalichukua, tumeweka kapuni. Kwa hiyo na washabiki wetu wanajua wote.
Kwa hiyo kwamba wanamtangaza Babra.
Yaani wanataka wamtangaze Babla wa Mchongo, sio Babla ule wa Mchongo. Ili kusema tumemchukua ndio sio wetu, waharibu tamasha letu. Ile yote tushachukua tumeweka kapuni kwa sababu hawana akili. Akili zao ndogo.
Unasikia wanasema kwamba bado tena usajili unaendelea, bado kuna winga mmoja matata, Tanzania itasimama wakimtambulisha yule.
Nani?
Wapinzani wako hao.
Waongo wale. Ule namba 6 mimi anaibiwa pale pale airport, mimi si ndo kwangu. Anaibiwa ule, mimi nipo pale. Hawana hela.
Si wanasema namba 6 ni
Mzee hana hela. Namba 6 wao walikuwa ni Ngoma. Fabrice Ngoma. Lakini kwa sababu sisi sio kama wanajua wengi sasa hivi wanajua kwa sababu Hans Popo Mungu amrehemu kafariki, wanajua kwamba maitejesia wengine wapo. Tumemchota pale pale tukaondoka naye.
wanasema sawa, huyo scout wenu mlimwajiri kwa ajili ya kazi gani?
Hamna mjomba. Hamna mjomba. Waambie wampe Bangala thank you.
Washampa jana, si ameenda Azam.
Uongo hajampa, umeiona wapi?
Bwana, si wameposti jana kwenye peji yao wameshampa.
Wamelazimishwa. Juma Shabani, Maele, asa wanasubiria nini na kati hajatambulishwa wote? Wanasubiria nini? Maajabu hawana wale, wasubiri timu kubwa tuache. Afu wao ndio wachukue. Kuna swala moja ulimuuliza ndugu yangu pale la Jose Miquissone. Umesikia? Real Madrid akiacha mchezaji, Villarreal lazima achukue. Au Manchester akiacha mchezaji, Aston Villa anabeba. Ndio maana sisi tukamwacha Mkude ili Aston Villa abebe.
Kwa hiyo wanataka kuniambia kwamba pale kama kaachwa na Manchester kaenda Aston Villa.
Kaenda Aston Villa, hautaki sasa ndugu yangu.
Si wanakwambia kule miaka 13 yote kule hajapata raha ya ubingwa.
Uongo, waongo. Waongo mzee. Aston Villa, yani Aston Villa akiacha mchezaji, Manchester hawezi kubeba. Lakini Manchester akiacha mchezaji au Liverpool, Aston Villa anabeba. Yanga kama Aston Villa mzee. Hata Madrid akiacha mchezaji Barcelona abebi, au Barcelona akiacha mchezaji Madrid abebi. Umesikia? Kwa hiyo hapo sisi ni Manchester United au Madrid. Kwa hiyo Yanga, Aston Villa au Norwich. Maana duniani hakuna timu nzuri inayovaa jezi ya njano. Duniani hakuna timu nzuri inayovaa jezi ya njano zaidi ya Yanga na Norwich. Labda timu ya taifa Brazil tukanitafutia afu nijibu.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa interview yako.
Asante, nashukuru Mungu, alhamdulillah.